Dakika 90 zimemalizika na Young Africans wameshinda goli 4, hawajaruhusu goli hata moja. Kwa kweli kama shabiki wa Young Africans, ushindi wenu leo ni ilikuwa sehemu gani hasa hasa, katikati, mbele, nyuma, ilikuwa sehemu gani ambapo mliwawini Pamba Jiji?
Kwanza tunashukuru kwa Mwenyezi Mungu kwa ushindi ambao tumeupata, ushindi ambao kidogo mashabiki sasa hivi tumerudi kwenye reli. Tulikuwa tunashinda huko nyuma goli 1-1, leo tumekuja tumepata goli 4, na hizi ni salamu kwa mechi ambayo inafuata. Kwa hiyo mimi nikwambie tu kwamba timu yetu imejituma pande zote, mabeki wamejituma, viungo wamejituma, mpaka mbele imejituma. Kwa hiyo nikwambie kwamba kila sehemu ilikuwa iko vizuri, lakini mimi naamini kwamba kwa sababu tulikuwa tunajitafuta, tunapata ushindi wa goli 1-1, mashabiki wengi walipaniki kwa nini tunapata ushindi wa goli 1-1. Lakini naamini leo tumepata ushindi wa goli 4, mimi naamini tunarudi kwenye reli na tutaendelea kupata matokeo zaidi ya haya ambayo tumeyapata.
Msemaji wa Pamba Jiji anasema kwamba mmepata matokeo kwa sababu walikuwa nusu.
Sio kweli, tumepata goli moja wakiwa wako kamili. Kwanza tulianza kushinda wakiwa wako kamili. Kadi nyekundu imekuja kutokana na uzembe wao wenyewe, imewahukumu. Hiyo ni mchezo duniani kote, ukifanya makosa ambayo ni hatarisho, umepata kadi ya pili, umepata kadi nyekundu. Kwa hiyo sisi hiyo haituhusu. Yeye msemaji wa Pamba na marefari atajua mwenyewe, sio mkula.
Okay, mmeshinda goli 4 lakini mnaona kama hamna furaha hivi. Kuna mpira fulani hivi ya Yanga wanacheza ule mpira ambao hata mashabiki wananyanyuka, lakini ukiangalia mashabiki walikuwa mpaka wanasubiri goli ndo wanashangilia. Unafikiri labda kuna kitu gani kimeingia Yanga?
Hilo ndio ambalo nilikuwa nazungumzia hapa. Tulikuwa tunacheza huko nyuma tunapata matokeo ya goli 1-1 hata leo, lakini mimi naamini kwamba mwalimu nini anajua kwamba performance yetu ambayo tumeionyesha leo uwanjani ni ya kawaida, bado sio Yanga ile ambayo tumeizoea ya kufungua booster. Lakini mimi naamini wana Yanga tuvute subira, kuna vitu vinakuja vizuri tu. Timu imepambana na tunaona matokeo, muhimu kwanza alama tatu, mambo mengine baadaye yanakuja, lakini timu bado inacheza chini ya kiwango. Lakini mimi naamini kwamba mwalimu anaona, na mimi naamini mechi zinazofuata tutakuja kujua tu A au B, tutakuja kupata matokeo.
Baleke alikuwa haanzi kwenye michezo kadhaa na baadhi ya mashabiki wakawa wanazungumza kwa kile ambacho kinatokea kwake. Hii leo ameanza, performance yake unaizungumziaje?
Kwanza amepambana na kila mtu ameona Baleke ni mchezaji mzuri. Leo ameanza, mimi nimeangalia game mwanzo mwisho, amepambana sehemu ya mbele yote leo unamwona Baleke anahangaika kutumbukiza mpira kwenye kamba ni majaliwa, lakini kwamba Baleke ni mchezaji mzuri na mimi naamini kwa sababu tuna wachezaji wazuri wako wengi. Unamtoa Baleke anaingia Dube, wote ni wachezaji wazuri. Muda ukifika watafunga tu, lakini hao ni wachezaji wazuri na kupita maelezo ni wazuri sana.
Sasa tukasema leo kwa kile ambacho kimeonekana kwa mastriker wa Young Africans, hakuna yule ambaye amejihakikishia namba ndani ya kikosi.
Amna. Yaani wachezaji wote ni wazuri. Yanga ina wachezaji wazuri bwashe. Wachezaji takriban hiyo namba moja wanacheza watu watatu. Mzize ni mbaya, Mzize ni mzuri, Baleke ni mbaya, ni mzuri, Dube ni mbaya, ni mzuri. Kwa hiyo ni swala la muda tu, mwalimu anatoa namba kwa watu tofauti tofauti. Atakaye kliki vizuri kwenye mfumo wa mwalimu atajihakikishia namba moja kwa moja, lakini bado sasa hivi mwalimu anabadilisha kuangalia ni nani ambaye tunaweza tukaondoka naye. Kwa hiyo nikwambie tu kwamba Baleke ni mchezaji mzuri na mimi naona mbele challenge anayokuja kuleta haswa kwenye mechi ya leo, jinsi alivyocheza, anakuja kuleta challenge, tutakuja kumuona akifanya vizuri zaidi.
Ni bora kuanza na Aziz Ki ama Clatous Chota Chama?
Wote. Sometimes kuna watu walikuwa wanasema kwa nini hawachezi kwa pamoja. Mimi naona hata akianza wote hamna shida, lakini Azizi ni mzuri, Chama ni mzuri, yoyote sisi wananchi atakayetuanzishia. Ndio maana unaona Gamondi leo anaanzisha Azizi, kesho anaanzisha Chama na hakuna shabiki anayelalamika.
Kiwango cha Bakari Nondo Mwamnyeto
Ni mzuri pia, ni mzuri. Kwani leo tumefungwa hapa? Simamia toka kabla mwanzo mwisho pale, atajiruhusu goli. Kwa hiyo ni mzuri na sio mara ya kwanza, huyo ni beki wa national team, ni mzuri pia.
unazungumza nini kuelekea kwenye mechi sasa ya dabi ambayo mnaenda kucheza na Simba?
Niwaambie mashabiki wa Simba, hizi ni salamu tumetuma. Leo tumefanya mazoezi hapa na Pamba Jiji, lakini kubwa zaidi tunaangalia game ambayo inakuja na ni game ambayo inateka nchi. Kwa hiyo mashabiki tunatambua, viongozi wanajua kwamba ni game ambayo ina hisia kubwa, na sisi tunahitaji alama tatu, iwe kwa magoli aina yote, lakini iwe ngumi, mapanga, mechi inakuja tunahitaji alama tatu.
Kwa namna ambavyo wamecheza ni kama wamejipata wenyewe wanasema. Hii haiogopeshi nyie?
Ni salamu, na ndio maana nimekuambia kwamba tumetuma salamu. Au wanaosema wamejipata tutakuja kujua boti nini na hati nini. Tukutane hiyo tarehe 19.
Na pia tumeona consistency ya Max pamoja na Baka wakifunga mara mbili mfululizo. Kwa kuwa unafikiri ni kitu gani kimeongezeka kwa wachezaji?
Ni wachezaji wazuri. Max ni mchezaji mzuri, Baka ni mchezaji mzuri. Yaani Yanga kila sehemu ambayo unayogusa, yaani kufunga huyu Max hata akifunga kila siku ya Mungu ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo nikwambia kwamba wanajituma zaidi na ndio maana unaona wanaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo ishi kubwa ni kuwa wanajituma na nini wanafanya.
Tukushukuru.
Pamoja.
TV, excellence is our signature.